Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Shishi Baby pamoja na mchumba wake.
Mchumba wake.
Hawa ni mtu na mchumba wake.
Ya, si bado ni wachumba, hawajaoana.
Nimekumbuka bwana Hasani Mapenzi na mchumba mbono tokei mamilo.
Mamilo nakuja.
Niko sijui nini.
Nishachoka kucholeshana niambie.
Hiyo sasa ni ile singeli. Sasa mimi nataka ile remix ya
Ya Hasani Mapenzi.
Hasani Mapenzi.
Kwa hapa toka alfajiri.
Mwenye taarifa na mambo kwa shwari.
Mambo yako shwari, baraka niko toka alfajiri. Haipendezi tumekun. Ndugu yangu, unaimba sauti ya wimbo lakini sio wimbo.
Bwana, ni mtu na mchumba wake Shilole pamoja na Romy 3D. Na juzi hapa tuweza kukuletea story kwamba wameenda kule kijijini.
Walikuwa Igunga, mkoani Tabora.
Walikuwa Igunga kijijini kwao kabisa. Kijijini kwao nani?
Shilole.
Shilole. Na Shilole aliweza kuposti picha na kusema kwamba jamani, amegoma shemeji yenu kurudi da.
Kurudi ya.
Watu wa sisi tufanyeje sasa Shilole?
Ili weje sasa unatuambia sisi.
Hana nauli.
Nilikuwa unamwona Shishi bana alifika kule akawa anapika nini, maisha yale ya kijijini, yale maisha yetu tuwe wengi fresh yani.
Unaona? Sasa Shilole na mchumba wake wamerudi Dar es Salaam.
Kweli.
Sasa naona hata kama huyu mchumba wake alikuwa anagoma kurudi, lakini kwa sasa hivi kakubali kurudi na wameposti video ambapo naonesha wapo njiani wanarudi Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Hebu tuangalie hapo hiyo video alafu tuje tuone ni nini ambacho Shilole kaweza kukiandika baada ya kuiposti hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram. Shilole akaja kuandika kwamba mungesikia ninavyojiumauma mungenicheka sana. Alivyokuwa anamwimbia mpenzi wake.
Alikuwa anamwimbia mpenzi wake.
Unajua zile anamwimbia afu jamaa ana drive.
Alafu mshikaji ana drive ndinga.
Unajua maisha burudani, maisha burudani.
Mdogo mdogo tu. Maisha burudani sana. Maisha kwa sababu yani unaposikia kwamba ndoto hazifi alafu na mapenzi ya kweli hayafi, ndo kama hapo sasa, kwa sababu ukisoma zile jumbe za Romy alizokuwa alizoandika, alielezea maisha yalivyokuwa, walivyokutana mpaka wamekuja wakapotezana kwa miaka kadhaa, miaka mingi, lakini mwisho wa siku tena huyu hapa hadi akaoa, huyu naye akaolewa, huyu akaachana na mke wake, huyu naye akaachana na mume wake.
Miaka mingi.
Kwa mwisho wa siku tena walikuja kurudiana wenyewe. Na sisi tuanze kuona ni watu ambao wanaishi kwa furaha. Mtu ana asubuhi asubuhi tu wanaona wako wote. Kwa vitu vizuri sana kiukweli, vinavutia, vinatia hamasa kwa wale ambao sisi tuna wake, tu wengine ambao wana wachumba, kwamba mapenzi ya kweli huwa hayafi.
Kweli.
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna msichana wangu ambaye nilikuwa nampenda sana kitambo sana, kipindi nipo shule ya msingi huko bado mdogo sana.
Nakubali.
Alafu ashagaolewa. Na mimi nampenda, nilikuwa nampenda sana.
Shule ya msingi.
Kwa hiyo mimi na imani ipo siku tutakuwa naye hata kija.
Aliolewa.
Alishaolewa na watoto kama watatu sasa hivi, na mimi namsubiri, ipo siku tu.
Lakini wewe bado unamsubiria.
Mimi na mke wangu, na mimi tutakuja tuachane na mke wangu, naye ataachana na mume wake, tutarudiana, alafu mapenzi ya kweli hayafi. Kwa sababu ananiambia basi tu changamoto za dunia. Unajua bana, huenda tungekuwa wote mpaka sasa hivi, la tu basi. Bado mimi ananiambia bado mimi nakupenda, mimi na mimi nakupenda. Sasa tunafanyeje sasa? Subiri tu siku zitafika. Kwa hiyo ipo siku tutakuwa wote.
Aise
Nitakuwa vile Shilole na mpenzi wake Romy 3D, yeah.
Romy. Unaona? Sasa Aunty Ezekiel akaja akasema kweli baby, naona unatulingishia pete au vipi?
Sasa hivi mambo ni moto.
Naona unatulingishia pete bwana.
Pete ya uchumba.
Huyu hapa akasema kwamba Aunty Ezekiel mdogo wake Vanessa. Sasa kwamba Aunty Ezekiel nunua iPhone used. Hii naona matangazo. Romy 3D hapa akaja akamwambia kwamba nakupenda sana mchumba wangu mzuri mzuri.
Mchumba wake, sio mke wake, ni mchumba.
Nakupenda sana mchumba wangu mzuri mzuri.
Mchumba wangu. Okay.
Huyu hapa naona akamwambia kwamba sawa Mr Photographer. Kwa sasa kwamba sio mkeo tena ni mchumba. Kwa sasa kwamba sawa kaka, wakubwa wanafaidi jamani. Kwa sasa kwamba nalizuri kweli kweli, sio utani ile dada. Kwa sasa kwamba shemu Igunga ulikubalika, maana yule macho ya panzi walimkataga.
Kwa hiyo manake Wanaongelea nini tena hiyo?
Macho ya panzi ni nani huyo tena? Macho ya panzi ni nani?
Macho ya panzi ndo nani? Labda anamaanisha yule wanamtaga ile nani Uchebe ana macho madogo. Kwa hiyo huenda inawezekana anamaanisha hivyo. Lakini sio mimi. Mimi nimesema, sijasema ni Uchebe, ila wewe pakasema macho ya chambe, macho ya panzi walimkataa. Sasa huenda inaweza kawa ni Uchebe.
Sasa kwamba wewe utakuwa na miaka 28 hivi, jiulize wa kwanza mpaka 27 nao wanamuita vizuri zaidi yako. Ana maana gani?
Wa kwanza
kwamba wewe utakuwa, anasema kwamba wewe utakuwa wa 28.
28.
So jiulize. So jiulize wa kwanza mpaka wa 27 nao wanamuita vizuri zaidi yako.
Kwamba yeye ni mwanaume wa 28 hivi. Kwa hiyo jiulize na wale wenyewe wale ambao kaachana nao wanamuitaje? Watakuwa na mtu vizuri zaidi yako wewe.
Sasa kwamba hakikisha unamkamatalia vizuri mpaka majirani waone wivu. Uchebe alishindwa kulea hapo. Oh Shishi, hongera sana maana umepata mwanaume mwelewa. Sio nini? Sio gag.
Sio
Kwa sasa kwamba huwa naumia mama yangu tu, lakini demu ninayempitia yani jamaa kipindi Uchebe anamiliki hili goma, yeye alikuwa anakula kisela huku jamaa akiamini mpiga picha wake. Da, sijui ana maana gani.
Anasema kwamba yani yeye anaweza kaonyesha upendo kwa mamake tu, lakini kwa mwanamke hapana. Kwamba Uchebe kipindi yupo na Shilole, kumbe mshikaji alikuwa na Uchebe anaamini kwa sababu hapo ndo mke wangu, kumbe Uchebe alikuwa anadanganywa, Shilole anachiti kwa mpiga picha wake.
Kwamba yani jamaa kipindi Uchebe anamiliki goma, yeye alikuwa anakula kisela huku jamaa akiamini mpiga picha wake. Kwa sasa kwamba endelea kulea watoto, mwisho wa siku anaondoka kufuata watoto wenzake.
Jamani, kwamba endelee kumlea, mwisho wa siku jamaa atakuja apate mdogo mwenzie akawe naye.
Sasa mbona Shilole anasema huyo ni mzee?
Anasema ni mkubwa, ana miaka 30 na kitu, na kama 30 na kitu labda tufanye hata 32 au 31 au 34, 35. Na Shishi maana yake ni mle mle tu, wanatafuta miaka midogo sana, hata mikutata mitatu au miwili, minne fresh. Mbona kina Mondo alikuwa anaishi na kina Zari the Boss Lady miaka 9, tofauti ya miaka 9. Mbona kawaida sana. Maisha ni haya haya.
Hata tukichukulia mfano wa Jacqueline Mengi.
Ya, Na Mengi mwenyewe.
Pamoja na Mengi. Miaka 30.
Alikuwa anazidiwa.
Miaka 30.
Gap kubwa sana. Yaani miaka inataka miaka kadhaa, miaka nini mingi tu yani.
Miaka 30. Kwa hiyo mapenzi angalie umri.
Angalie, angalie. Wasemaga love does not ask why.
Kwa sababu kwamba ila Zuena wewe ni mzuri, sio siri. Ungekuwa hujaolewa, walai ningekuja kukuoa mimi. Hivyo hivyo tu ningekubali kuwa kibenteni.
Wengine tena wanajitokeza.
Kwa sababu kwamba huna jipya sasa hivi, pambana na kibenteni wako, mpiga picha huyo. Kwa sababu kwamba mimi naona kama Shishi ana tafutaga dereva tu wa kumuendesha
na sio mpenzi. Jamani, watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba hapa ndo naamini ule wimbo wa Avon Chakachaka, Every woman need a man.
Avon Chakachaka.
Avon Chakachaka unamjua?
Nampata sana. Msanii
Unajua wimbo wa Every woman need a man?
Need a man. Nampata sana. Mimi so, sisi wa zamani.
Unajua?
Vibaya sana.
Waza kwamba love from Rwanda, you are my role model Shishi. Sana role model.
Role model wake. Wewe ndo wale wale unaongea nini? Unaongea chini chini kwamba wasikii watu. Of course watu wanajifunza kupitia wao kwa sababu kila mtu Upambanaji, kwa sababu ukiangalia yeye anakuambia nimemaliza tu darasa la 7 nikabebeshwa mimba, nimekuja mjini, amepambana mpaka sasa hivi mtu ana nyumba yake, kanunua kajenga nyumba da, ana magari yake, juzi siku yake ya kuzaliwa aliweza kujizawadia ndinga mpya, kwa maana yake ana magari ya kutosha.
Upambanaji.
Kwa hiyo ni mpambanaji mtu, watu wengi wanajifunza kupitia yeye, sema da, kumbe mambo yako hivi na hivi na hivi, unajifunza kabisa. Kwa hiyo ni lazima mtu ajitokeze aseme kwamba wewe ni role model wangu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.